Rais wa zamani wa Urusi lakini pia naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anasema kwamba ni wakati wa kumpa jibu la kudhalilisha rais wa Marekani Donald Trump kutokana na kile anachosema anataka kuongeza silaha huko nchini Ukraine. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev, Yekaterina Shtukina, anasema kwamba wakati huu si wakati wa kucheka na rais wa Marekani ambaye anaonyesha anataka kutudhalilisha. Lazima tumdhalilishe kwa kufanya mashambulizi mazito dhidi ya Ukraine na hata kuwaondoa baadhi ya viongozi wakubwa katika nchi hiyo ya Ukraine. Rais huyo ambaye anaonyesha kwamba wakati huu hafurahishwi na kile ambacho bwana rais wa Urusi Vladimir Putin anataka anasema kwamba ni wakati sahihi wa kuipatia Ukraine silaha za kutosha ili tu ziweze kuidhibiti Urusi. Hata hivyo, Ukraine imetangaza kuna maeneo karibia mawili inataka kuyamiliki na inataka kuyateka huko nchini Urusi, ikiwa ni pamoja na eneo la Kursk ambalo lipo mpakani. Kwa mujibu wa bwana Medvedev, anasema Urusi inapaswa kuzingatia kufikia malengo yake ikiwa ni pamoja na yale yanayohusiana na operation maalum ya kijeshi badala ya kuzingatia matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump. Naibu huyo mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev alisema Marekani kwa mara nyingine tena anasawazisha harakati zake za kisiasa anazozipenda, aliandika kwenye Telegram akirejelea kauli za Trump kuhusu Ukraine na mazungumzo yake na rais wa Urusi Vladimir Putin. Anasema katika nyakati ambazo rais huyo anataka kutudhalilisha ni nyakati hizi, lazima tuidhalilishe Ukraine, lazima tumdhalilishe, anasema bwana Medvedev. Tunawezaje kukabiliana na hilo? Medvedev aliendelea kusema, jinsi tumekuwa tukifanya, jinsi askari wetu wanavyofanya, jinsi kamanda wetu mkuu anavyofanya, inamaanisha kutoshughulika nayo kwa njia yoyote ile. Medvedev alifafanua, tunahitaji kuendelea kufikia malengo ya operesheni maalum ya kijeshi, alibainisha na kuongeza, lazima nguvu kubwa itumike, lazima tuangalie ni kipi tunaweza tukakifanya ili tu tumalizane na hili jambo, tuchukue tena ardhi yetu na kufanya kazi kwa ushindi. Akizungumza juhudi zake za kutatua mzozo wa Ukraine, Trump ametoa kauli zinazokinzana katika miezi michache iliyopita, wakati mwingine siku hiyo hiyo, wakati mmoja anasifu mazungumzo yake na Putin na wakati mwingine amekuwa akieleza kwamba Putin si mtu mzuri katika kufanya mazungumzo na hafurahishwi naye kutokana na majibu yake aliyokuwa akimpa. Lakini mpango wa Putin ni kuhakikisha kwamba Urusi inachana na baadhi ya maeneo iliyoyateka ikiwa ni pamoja na Donetsk ambayo ina madini adimu anayoyahitaji kwa nguvu. Kiongozi huyo wa Marekani anatumia mbinu hiyo katika suala la kutathmini uungwaji mkono wa Washington kwa Ukraine, na sasa kutokana na kile anachoamini kwamba uwepo wa silaha za kutosha na za kisasa nchini Ukraine utaweza kusaidia mapambano hayo na utaweza kuifanya Urusi kupata shinikizo la kuachana na mpango wa mapigano kati yake na Ukraine. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.